Hapana shaka fainali ya Mapinduzi jana uliifuatilia kwa ukaribu. Sasa tulitaka tupate uchambuzi wako kwa ufupi. Kiufundi ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Jana ilikuwa ni mechi ya fainali. Mechi ya fainali ni moja kati ya mechi ambazo huwa wanaita result oriented game. Na jana ilikuwa hivyo kwa sababu hata approach ya timu zote mbili ilikuwa ni approach ya kutafuta goli, open play, mchezo wa kufunguka. Simba falsafa yao huwa siku zote ni kumiliki mpira kutokana na aina ya wachezaji ambao walionao. Kwa hiyo possession kwao huwa ndio moja kati ya strength ambayo huwa inapelekea kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, lakini pia na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa falsafa hiyo Simba waliendelea na falsafa yao, lakini walikutana na Mtibwa ambayo mwalimu Zuberi Katwila aliingia na approach ambayo kwa kiwango fulani ilikuwa ni more efficient, kwa sababu walicheza direct play, hata kama mpira hawakuwa na miliki sana, hata kama kipindi cha kwanza, lakini unaona wao wanafanya mashambulizi mengi zaidi na hatari kuliko Simba ambayo ilikuwa inaongoza kucheza amini kwenye eneo la umiliki wa mpira. Na kikubwa ambacho tulikuwa nakifanya Mtibwa kwa Simba jana ilikuwa ni kuspeed up mashambulizi, hasa safu ya kiungo, kuanzia kwenye kiungo ushambuliaji wa kina vijana wale akina Rifat, wakina Jafari Kibaya ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachekesha kupeleka mashambulizi kwa haraka. Kwa hiyo kwa mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo it was very tactical, kwa sababu Simba tactically wao huwa ni possession, lakini Mtibwa wao waliingia kwenda kucheza direct football, mpira wa moja kwa moja, yani mpira wa kutoka kwenye sehemu ya ulinzi unapita kwa haraka kwenye safu ya kiungo na kufika kwenye safu ya ushambuliaji, kitu ambacho kimepelekea madhara makubwa kwenye safu ya ulinzi, na ndio sababu hata mpira unamalizika unaona Simba wamefanya fouls nyingi kuliko Mtibwa kutokana na spidi ambayo walikuwa nayo wachezaji hasa kwenye safu ya kiungo ya Mtibwa.
Sawa, kabla ya mchezo kuanza, mara tu baada ya klabu ya Simba kutangaza kikosi, kulikuwa na blaming nyingi kutokea kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba kwamba inaonekana kama kocha alidharau hivi mechi kwa kikosi ambacho alikianzisha. Ni kweli zilikuwa ni dharau za Simba ama ubora wa Mtibwa?
Kwa kweli kwa mechi ya jana hauwezi kusema ni dharau ya Simba, lazima usifie strength ya mpinzani, kwa sababu sometimes pia unatakiwa uangalie yani hata kama goli likifungwa hautakiwi kuangalia udhaifu wa goalkeeper, unatakiwa uangalie strength ya mfungaji. Kwa hiyo kwa mtazamo huo ukiangalia kwa jana, hapana shaka approach ambayo alioingia nayo mwalimu Zuberi Katwila ndio approach iliweza kusaidia, kwa sababu ukiachilia mbali tu hilo goli, Mtibwa wameongoza jana kwa kuwa na shots on target. Kwa hiyo mashambulizi mengi maana yake ni kwamba alikuwa yanafika. Unapokuwa na shots on target, maana yake ni kwamba azimio lako la kutoa mpira nyuma limefanikiwa kuweza kufika kama ambavyo ulikuwa umepanga. Kwa hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba kwa approach, kwa sababu sometimes unaweza kuwa na proper players lakini ukiingia na wrong approach, hicho ambacho wachezaji wanacho hawezi kukipata. Kwa hiyo kwa Mtibwa jana waliingia na approach sahihi na kutokana na kundi la vijana, kwa sababu kumbuka pia kwamba average rate, umri wa wachezaji, average age kwa umri wa wachezaji wa Mtibwa wale vijana, ukiachilia mbali kina Dickson Daudi, kina Kacha Mponela ambao ni watu wazima na midfielder pale of course ni mtu mzima holding midfielder chini, lakini wale wengine wote ni vijana ambao work rate yao uwanjani ni kubwa. Kwa hiyo ukiwaambia kina Ali Makarani, akina Kihimbwa, akina Rifat Hamisi, wote ni vijana, ndio sababu work rate yao ilikuwa ni kubwa sana, kwa maana ya kukimbia na mpira na kukimbia wakati timu haina mpira. Kwa hiyo lazima uangalie pia strength ya mpinzani kabla ya kuangalia weakness za Simba.
Simba ina kocha mpya, kwa namna ambavyo umemuona falsafa yake na namna ambavyo anaiweka kwa wachezaji, unadhani bado anahitaji muda?
Of course hiyo ni changamoto ambayo makocha huwa wanakutana nayo pale anapoingia kwenye timu wakati wa ligi, kwa sababu hawezi kuingia kwenye timu akaingia na falsafa zake kama timu inafanya vizuri, kwa sababu ameikuta Simba inafanya vizuri, inashinda, inaongoza ligi, inaongoza kufunga magoli. Maana yake ni kwamba anachofanya ni kuendeleza kile mtangulizi wake alikiacha. Kama timu ingekuwa haijafanya vizuri, pengine ipo chini kama ilivyokuwa KMC, pale ndio kocha anaweza akaingia akaanza kuimplement falsafa zake, kwa sababu falsafa alizozikuta zimethibitika kuto kufanya kazi. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kufanya kile ambacho mtangulizi wake Patrick Aussems amekuwa anakifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kuendeleza kile ambacho kocha wake. Ndio sababu hata unaona aina ya wachezaji ambao wamekuwa wanawatumia, of course ni 4-3-3, amekuwa anacheza hiyo hiyo, na hata mabadiliko ya wachezaji ambao wakiingia huyu akitoka huyu, na hata Deo Kanda, unaona kabisa mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya ni yale yale, ingawa kuna vitu vidogo vidogo ndio vinaweza vikawa vinamtofautisha yeye na mtangulizi wake, hasa wanapokuja kwenye masuala ya substitution na aina hata ya mpira, jinsi movement ambazo za timu kutoka kati ya uwanja kwenda mbele.
Ndio kitu pekee ambacho pengine anatakiwa akifanyie kazi, kwa sababu umeona kabisa kwamba speed kwa sasa imepungua. Yani unacheza mpira ndio, lakini kutoka katikati ya uwanja kwenda mbele bado inachukua muda, kitu ambacho kinatoa nafasi kwa timu pinzani kuweza kujipanga. Ndio umiliki wa mpira ni kwa sababu falsafa ya mpira mwingi wa timu ambazo zinamiliki mpira huwa wanasema kwamba goal ni outcome ya possession, yani goal litakuja tu, ukimiliki mpira goal litakuja. Lakini sometimes pia goal ni outcome ya accuracy, yani ukiwa sahihi mpira utafika tu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio vinaweza vikamtofautisha yeye na mtangulizi wake Patrick Aussems.
Sawa, tumalizie kwa kuangalia hili. Simba walitakiwa wafanye nini kwenye mchezo wa jana, ama wanatakiwa waendelee kufanya nini katika michezo inayokuja ili wasiendelee kupoteza?
Au wanatakiwa wacheze direct football, mpira wa moja kwa moja. Ukiangalia jana mipira mingi imefika kwenye final third, yani mpaka iwe ni lazima sana kupiga back pass, lakini ukiwa kwenye final third kama haulazimishi, kuna wakati of course Leo Kanda na hata Kahata ndio several times katika mechi zilizopita wamekuwa wana ushawishi, hata Miraji wamekuwa wana ushawishi huo wa kulazimisha kuriski ili kuweza kuingia, lakini kama mnafika kwenye eneo la 18 yard alafu zinamilikiwa pia, kwa sababu of course ndio Clatous Chama ni mmiliki wa mpira, ni mchezaji ambaye yuko creative, lakini ukiangalia kuto kuspeed up mashambulizi ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea Simba kuto kutengeneza nafasi nyingi. Kama ungekuwa wanalazimisha, it's obvious kuriski lazima kwamba aidha utapoteza au utafanikiwa. Kwa hiyo kama unaogopa kuriski, maana yake ni kwamba possibility ya kutengeneza nafasi inakuwa ndogo. Kwa hiyo kwa Simba ni kucheza direct football, mpira moja kwa moja, ndio kitu nafikiri ambacho kinaweza ikawapelekea kutengeneza nafasi nyingi na kuweza kufunga magoli mengi, kwa sababu watu ambao wanaweza kufunga wanao. Hiyo ndio tofauti ambayo iliwafanya jana kwa tofauti na Mtibwa.
Kuna hili ambalo liliibuka mara baada ya mpira kumalizika, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji kutangaza kwamba kujiondoa kwenye nafasi yake ya wenyekiti. Wewe kama mdau wa mpira umelichukuliaje hili?
It's obvious lazima kunakuwa na madhara, kwa sababu hapana shaka mchango wa Mo Dewji kama mwenyekiti wa bodi ni mkubwa, sio tu kwa kipindi hiki, tangia msimu uliopita, tangia alipoanza ile harakati za kurejea kwenye mpira na kuwa katika nafasi hiyo, mchango wake ni mkubwa, hata kuweza kuifanikisha timu kuweza kufika katika robo finali katika msimu uliopita katika mabingwa barani Afrika ilikuwa ni kwa sababu ya yeye, na hata hamasa kwa washabiki, wapenzi na wanachama kujaa uwanjani, hapana shaka yeye amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka kwenye bodi it's obvious lazima kina madhara, kwa sababu kwenye bodi yale majukumu anayotekeleza anawajibika kutekeleza, yani ni wajibu wake kuyatekeleza. Kwa hiyo anapokuwa hayupo kwenye bodi anakuwa mdhamini, maana yake ni kwamba mdhamini ni hadi akiwiwa. Sasa kuwiwa na kuwajibika ni vitu viwili tofauti. Wakati akiwa mwenyekiti wa bodi anawajibika kutekeleza, lakini anapokuwa sio mwenyekiti ni mdhamini, maana yake ni kwamba akiwiwa ndio atatoa kile ambacho anaona kinafaa. Kwa hiyo it's obvious lazima madhara yapo, ingawa pia replacement itakayofanyika pia inaweza ikatoa taswira ya positive au negative ya hichi alichokifanya kwa Simba.
Wewe ni mzoefu wa klabu hizi mbili, Simba na Yanga, inapokuja tofauti kwenye masuala ya uongozi, pengine tutegemee kwamba Simba itabaki kuwa hii hii katika upande wa performance ama tutegemee kuna kushuka kidogo?
Basi ndio maana nasema kwamba lazima madhara yapo, madhara yapo, yani kutokuwa alipokuwa mwenyekiti wa bodi alikuwa kuna majukumu anawajibika, yani ni wajibu wake, kwa sababu bodi ndio inayosimamia mali, inayosimamia rasilimali katika bodi. Yani wanapokuwa wanakaa resolution pale, mwenyekiti wa bodi anatakiwa apokee ripoti ya utekelezaji kutoka secretariat. Kwa hiyo anapokuwa hayupo kwenye majukumu yale, ni kwamba anakuwa katika nafasi ambayo yuko huru, anakuwa anaweza akachangia pale atakapoiwa. Kwa hiyo hiyo yenyewe tayari ni madhara, lakini madhara hayo yanaweza yakaonekana moja kwa moja kwenye performance pale ambapo patakapopatikana replacement, kwa sababu mwenyekiti wa bodi lazima awepo. Patakapokuwa na replacement ambayo haiakisi kile alichokuwa anakifanya yeye, hapo ndio nafikiri madhara yanaweza kuwa makubwa na inaweza hata yakagusa kwenye performance ya timu, kwa sababu hapana shaka kuwepo kwa Mo kwa mchango mkubwa, hata wachezaji walikuwa wakimuona Mo yuko uwanjani, determination inakuwa kubwa. Hao hata wakimuona kwenye mitandao wameandika kitu kuhusiana na timu, it's obvious determination inakuwa kubwa. Kwa hiyo anapokuwa hayupo lazima hata athari kwa performance ya wachezaji itakuwepo, lakini pia nimesema itazingatia pia na replacement, nani atakayekuja kuwa mwenyekiti wa bodi baada ya Mo kuondoka. Hiyo pia ni moja kati ya eneo ambalo Inaweza ikatoa taswira ya huko mbele kwamba itakuwaje kwenye hamasa kwa timu, kwa wachezaji na kwa wanachama.
Shukrani sana ALLY Mayai, asante sana kwa muda wako pia.
Asante, nashukuru sana bwana.
Asante.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.